بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1447, biidhnillahi taala tuanza rasmi daura hii ambayo imepangiwa kuchukua takriban siku tatu, ikiwa leo siku ya Ijumaa, kuanzia huu wakati wa asri mpaka takriban wakati wa maghrib utakuwa na kipindi, kisha baada al-maghribi mpaka isha kutakuwa na muhadhara na barnamij nyote mwifahamu kuendelea kesho Jumamosi na Jumapili. Mwanzo kabisa nataka kujikumbusha nafsi yangu na ndugu zangu tulab alilm fadhila kubwa aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kukaa katika vikao kama hivi. Qala alayhi salatu wassalam, wama jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allahi ويتدارسونه فيما بينهم إلا نزلت عليهم السكينة وغشيتهم الرحمة وحفتهم الملائكة وذكرهم الله في من عنده. Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza fadhila za vikao hivi katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, akataja kuwa hawatakaa watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala wakafundishana humo kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, naingia ndani yake kufundishana ahkam zinazofungamana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika fadhila alizozitaja, illa nazalat alayhim as-sakina, watu hao Allah subhanahu wa ta'ala atateremsha katika nyoyo zao utulivu. Na hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu alihisi akikaa katika vikao vya ilmu. Wa ghashiyatuhum arrahma, na watafunikwa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hafathum almalaika, na malaika watawazunguka. Pamoja na kuwa sisi hatuwaoni malaika, lakini tuamini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kweli. Kwa vikao vya ilmu huzungukwa na malaika. Tena fadhila kubwa zaidi, wa dhakarahumullahu fi man indahu, Allah subhanahu wa ta'ala huwataja wanaokaa katika vikao kama hivi na kujifakhirisha mbele ya malaika wake, akakutaja wewe kwa jina lako. Na hii ni fadhila kubwa sana anaoipata yule anayekaa katika vikao kama hivi vya ilmu. Na sisi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala fadhila zote hizi alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi atupe. Jambo jingine, kwa wale ambao ni wageni ambao wamekuja kutoka katika sehemu za mbali, tuwaambia kuwa karibuni sana. Ikiwa watoka nje ya mji wa Mombasa, karibuni sana Mombasa, na karibuni msikiti wetu Masjid Al-Ghufaili, ndio hapa Karibishwa nyote na tutekeleza wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale aliyokuwa akiyatamka anapokutana na talib alilm, akiwaambia marhaban ya talib alilm, kwa karibuni, mkaribishwa, mjihisi mko nyumbani. Na wako ndugu zenu ambao ni wanafunzi hapa, kwa jambo lolote insha Allah taala msisite kuuliza, na insha Allah taala watakuwa wakisaidiana na nyinyi. Maudhu ambayo imetukusanya hapa saa hii, kama tulivyotaja katika tangazo tulilotangaza baada salati al-fajri na baada salati al-jum'a, ni masala ya taghsil al-mayyit wa takfin al-mayyit, namna anavyotakikana Muislamu kuosha maiti na kumfunga sanda maiti. Na mara nyingi sisi tufanya jambo hili la kufundisha kuosha maiti na kuvika sanda maiti. Hii si mara ya kwanza, takriban kwa mwaka tukusanyika namna hii mara mbili au tatu. Alhamdulillah, kila mwaka tukusanyika mara mbili au tatu. Tuliwahi kufanya semina Masjid Huda pale Spaki, na kabla ya hapo hapa tutafanya mara kadhaa, na leo biidhnillahi taala turudia tena. Mtu aweza kuuliza sababu nini? Sababu ya kwanza, jambo la kumwandaa maiti laingia katika al-ulum ash-shar'iyya allati yajibu ma'rifatuha, ni katika ilmu miongoni mwa elimu za kisheria ambazo ni wajibu kwa Muislamu kujifunza. Hakuna mtu hapa aweza kusema kwao hakufi mtu. Mmoja sema sisi kwetu hatufi. Kila mmoja wetu tuliokaa hapa hupatwa na msiba, jambo ambalo hakuna anayeweza kuliepuka. Kwa ni wajibu juu yetu kuifahamu hii ilmu, kwa sababu kila mmoja wetu atahitajia, ikiwa si leo ni kesho. Kila mmoja ahitajia hii ilmu. Ndio maana tukariri, na ndivyo ilivyo katika talab alilm. Leo wasoma al-usul al-thalatha, kesho al-qawaid al-arba'a, al-usul al-sitta, soma nawaqid al-islam, soma kitabu tauhid, kashf shubuhat, kisha rudi tena usul al-thalatha. Ilmu ndio huwa namna hiyo, takrar, daima warudia ili yale maalumat yawe thabit, yakite mizizi katika moyo wako kama talib alilm. Sababu nyingine, jahlu kathirin min almuslimin bihadha almawdu'. Wengi katika Uislamu hawaijui maudhu hii ya kuosha maiti na kuvika sanda. Na hakika katika sisi tuliokaa hapa kuna watu katika akili zao sasa hivi yazunguka kuwa hili ni jambo gumu sana, jambo la kuosha maiti na kuvika sanda. Ikiwa hujawahi kufanya wala hujawahi kusoma jambo hili, katika akili yako pengine inaweza kupita kuwa ni gumu sana, na ndio maana wengi katika watu wajiweka mbali nalo. Kwa sababu ya pili inayotupelekea sisi mara kwa mara kurudia hili jambo, jahlu kathirin min almuslimina bihadha almawdu'. Jambo la tatu, alhajatu almasatu ilayhi, jambo la kujua namna ya kuosha maiti na kuvika sanda ni kitu ambacho kila mmoja wetu akihitajia sana. Ni ilmu ambayo kila mmoja wetu ajua dharura yake, na kama nilivyotaja, maa istis'ab alba'd lahu, so watu wengine waona ni kitu kigumu. Kwa hiyo tukihitajia, pamoja na kuwa watu wengine waona ni kitu kigumu, leo inshallah tukimaliza hapa mtakuta kuwa si jambo gumu, ni sahali, kwa sababu tu hujawahi kufanya. Kadhalika, miongoni mwa sababu kubwa sana Nasema hii sababu ya mwisho nitakayoitaja ni kubwa mno, kathratul bid'a wal mukhalafat fil janaiz, wingi wa uzushi na mikhalafa ya kisheria katika jambo la kuandaa maiti, jambo la jeneza. Mimi sijui kama kuna ibada ambayo Waislamu tuifanya iliyojazwa bid'a kama ibada inayofungamana janaiz. Sheikh Al-Albani rahimahullah, ni kabla ya hapo naweza kusema kuwa sababu hizi tulizozitaja zimepelekea baadhi ya wanawavyuoni kuandika haswa kitabu, haswa hii sababu ya mwisho, kathratul bid'a wal mukhalafat fil janaiz. Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala kwa miaka 10 ameandika kitabu Ahkamul Janaiz wa Bid'aha. Ahkamul Janaiz wa Bid'aha, 10 sinin akusanyia kitabu, ndani yake Ahkamul Janaiz wa Bid'aha mpaka mwisho akaweka kamusi. Kuna sehemu ndogo hivi, si kubwa sana, akaweka Bid'aul Janaiz, pamoja na kuwa katikati huko alikuwa akitaja, lakini hizi safha hizi ametaja bid'a zinazofanyika katika janaiz katika kila sehemu. Lakini mimi kila nikisoma kitabu na nikisomesha huwa nasema ndani ya moyo wangu, huyu Sheikh Al-Albani angeishi Mombasa, huyu hiki kitabu ingelikuwa mujallad 10 labda. Angeishi Mombasa yetu, hiki kitabu kingelikuwa mujallad 10. Ile ya kwanza angetufundisha ahkamu janaiz, kisha zile 9 zote zingelikuwa ni bid'a peke yake. Kuna mambo manake mengi ya kuyataja hapa ambao huku kwetu yafanywa. La, huku kwetu bwana kuna mambo bwana, na kila kukicha twazua, na tuna tabia tunapokatazwa uzushi utawakuta una dalili, kuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? We dalili yako kuna ubaya gani? Basi ndio dalili. Wazua kitu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dhambi kubwa, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kisha waje kuulizwa sema kuna ubaya gani? Akhi, hebu fikiria, mtu aingia ndani ya kaburi aadhini akimuswa, wewe hujui kama adhana ya swala, wasema hayya ala sala ndani ya kaburi, hujajiona wewe kwa mzuka sana. Vipi utasema hayya ala sala ndani ya kaburi? Qad qamat as-sala wakim ndani ya kaburi. Ukiambiwa ni makosa, kuna ubaya gani? Na mengi na mengi. Alafu chungeni kitu kimoja, tulab alilm, ahlul bid'a wana uslub ambao hutumia kuteka akili za awamu nnas. Kwa mfano, kuna wale wanaofuata jeneza huku wasema la ilaha illa Allah kwa sauti moja yotamka, wengine waitikie la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Sasa ukimwambia hii ni bid'a, Mtume salama kufundisha hivi, yeye pale aweza kuwa hana hoja yoyote kukujibu wewe, lakini akirudi kwao asema, jamani, jana, sikiza nikueleze, jana nilikuwa mazishini nikawa nasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Kasimama wahabi mmoja anaambia hatuitaki la ilaha illa Allah sisi. Hatuitaki la ilaha illa Allah sisi. Yule haitaki la ilaha illa Allah. Wewe Muislamu aina gani? Si muona vile ilivyoletwa katika picha. Sasa huu uslubu huu watumika sasa hivi, mmeona kwa ahlul bid'ah katika kuwateka maskini wale awamu. Sisi tunasema hivi, chukulia mfano, wewe pia Allah amekupa akili ya kuzaliwa hata kama hujasoma. Kwa mfano, mtu aingia chooni, akiingia kwa sauti Allahumma ftah li abwaba rahmatika, kisha ingia chooni na mguu wa kulia. Ukimwambia we hapa usiseme hivyo, useme Allahumma ftah li abwaba rahmatika, Jamani, kataza kuomba dua rehma bwana. Unsikia Wahabi huyo asema ifai kuomba rehma. La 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 la, siwe hivyo. Hapo si mahali pake. Hapo Mtume salama anatufundisha Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Hii ndio dua ya hapa. Hiyo Allahumma ftah li abwaaba rahmatika ipeleke wapi? Msikitini utakapoingia. Sisi pia twasema hizi bid'a mnazozifanya, yaweza kuwa ile kalima unayozungumza pale ni sahihi, hakuna mtu yukataa kuwa la ilaha illa Allah ndio asli ya Uislamu, lakini tusema Mtume sallallahu alaihi wasallam antufundisha vipi tunavyofuata jeneza. Yeye alikuwa yuwanyamaza na masahaba wake, basi tutosheke na sisi pia tufanye nini? Tunyamaze. Lakini nasema watu wazungumza. Mimi nawapa mfano mmoja tu wa bid'a na ule ushindani unaoendelea. Tusiposema la ilaha illallah watu wazungumza, kwa tuwakataze vipi? Waambie wanyamaze, usizue. Dawa yake anayezungumza mwambie nyamaza. Kwa nini? Kwa sababu Mtume salama mfuata jeneza kimya. Kwa wewe muelekeze yule ndugu yako, mwambie angalia, hii kupiga kelele ukifuata jeneza si sawa. Tutakana tunyamaze tukifuata jeneza, na ukizungumza zungumza kwa sauti ya chini. Basi itakuwa umetibu vizuri, umetibu jambo la munkar kwa sunna, sio kutibu jambo la munkar kwa kuongeza nini bid'a katika dini. Utakuwa wewe unachokifanya ni kibaya zaidi kuliko yule anayezungumza, na wewe wadhania kuwa ukitamka la ilaha illallah upata thawabu, kumbe wazidi kuwa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu pale si mahali pake. Kwa hiyo kwa wingi wa bid'a katika mujtamaa wetu, ndio maana kuna dharura kwetu sisi kusomeshana mambo haya. Baada ya utangulizi huo ndio utanguliza, insha Allah taala tutaendesha mafunzo yetu hapa kwa njia mbili, sababu nikitizama wakati sidhani kama huu wakati utatutosha kusoma taghsil almayit na takfin zote mbili. Tutaangalia vile itakwenda, lakini sidhani kama huu wakati utatutosha. So mimi nitaigawanya darsa mara mbili. Mwanzo nitasomesha elimu nadharia, theory, bimaana hapa nitawaeleza step moja baada ya nyingine katika kuosha maiti. Nikimaliza kueleza tutafanya kwa vitendo insha Allah. Nikimaliza kuonyesha kwa vitendo, najua kutakuwa na maswali mengi, ndio kawaida. Je, ikitokea hivi? Je, ikitokea hivi? Ikiwa wakati utaturuhusu, nitakaa tena chini hivi nisomeshe mwanzo namna ya kuvuka sanda, kuvika sanda maiti. Kisha baada ya kusomesha ndio nitarudi tena katika amalia. Kwa hivyo natarajia insha Allah utakuwa baada ya kuelewa uone. Kabla sijasahau, kuna faida nataka nitaje. Kuna wakati mmoja tulifanya semina kama hivi, tukafundisha namna ya kuosha maiti, namna ya kuvika sanda. Wakatokea baadhi ya ikhwa ambao hawakulifahamu hili mpaka wakafikia kusema bwana, haya mambo kufundisha na kuosha maiti na kuvika sanda bid'a. Wako walitokea wakasema maneno kama haya. Sasa nataka nisome fatwa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala katika suala hili. Suila Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, ma hukmu iqamati dawrat lita'limi taghsil al-amwat, ni ipi hukmu ya kufanya semina daurat za kufundisha watu kuosha maiti? Faajaba rahimahullah, ta'limu taghsil al-amwat tayyibun wa mashru', jambo la kufundisha watu kuosha maiti ni jambo zuri Na lafaa kisheria. Walaysa fihi shay, halina neno jamani. Lianna ba'd an-nas la yuhsinu at-taghsil, baadhi ya watu hawajui kufanya kitendo cha kuosha maiti. Walhajatu masatun ila ma'rifati kayfiyati taghsil almayit, na watu wahitajia sana ilmu ya kujua namna ya kuosha maiti. Na utapata katika Majmuu al-Fatawa ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah, mujallad wa 13 safha 113, kirejelea utayaona hayo. Na katika vitabu ambavyo ukirejelea biidhnillahi taala utapata faida kubwa sana katika mambo yote yanayofungamana na maiti takriban, ni kitabu cha Al-Allamah Al-Albani rahimahullah taala, Ahkamu al-Janaizi wa Bid'aha, min ahsani ma ulifa fi hadha al-bab. Kitabu ikiwa huna mwanafunzi.